Ambazo inaingiza kipato. Na sasa ni wakati umefika, kama alivyosema Katibu Mkuu Profesa, tuone namna gani ya kuja na reforms na mikakati, hata kama tunaongeza mapato kiasi hicho, tuone namna gani ya kudouble mapato haya ya TAWA. Na imani kabisa kwa bodi hii mahiri yenye wataalamu wabobezi wataweza kuona namna gani tunafanya ili kuongeza idadi ya watalii, kuongeza mapato na kadhalika. Kuna kuvalisha GPS wanyama ili wananchi wetu waendelee kuwa salama. Na tukivalisha hizo GPS inasaidia kuwa track wanyama wanapotoka kwenye hifadhi ili wasisumbue wananchi, pia wasisumbue masuala ya kilimo ambacho kimewekezwa na wananchi. Sasa tunakwenda kufunga wanyama wetu GPS. Kwa mfano kundi la tembo, ukifunga GPS kwa yule tembo anayetangulia ni rahisi kutrack. Sasa tembo wametoka kwenye hifadhi, tuone namna gani ya kudhibiti tembo warudi, wasisumbue wananchi, pia wasisumbue maeneo tuliyowekeza kwa swala zima la kilimo. Kwa hiyo tunawapongeza sana bodi kwa kushirikiana na bodi, kwa kweli tutaendeleza mikakati hiyo ya kudhibiti changamoto hizo za wanyamapori na binadamu katika maeneo yetu ya pembezoni mwa hifadhi. Katika mwaka 2021-2022, idadi ya wageni waliotembelea maeneo yanayosimamiwa na TAWA kwa ajili ya utalii wa picha na uwindaji wa kitalii ilikuwa 158,000 na kuleta mapato yaliyofikia bilioni 49.5 ikilinganishwa na watalii 38,000 na mapato ya takriban bilioni 25.7 mwaka 2021. Kwa hiyo 21 kwenda 22, naomba kusema kwamba watalii waliofika katika maeneo haya ya TAWA walifika takriban 158,000, lakini pia mapato takriban bilioni 49.5 ikilinganishwa na watalii wa kipindi hicho mwaka uliopita ambao walikuwa ni 38,000 na mapato ya bilioni 25.7. Kwa hiyo mwaka huu kumekuwa na mafuriko ya watalii na wanaingia kutoka mipaka yote unayoijua ya Jamhuri ya Muungano.
Inasimamia eneo kubwa sana, na lakini ukiangalia mapato ambayo yanakuja, inaonekana kwamba bado kuna kazi ya kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa wateuliwa wote wa board, naomba tuwakumbushe kwamba kuna zoezi kubwa sana inabidi tulifanye la kuhakikisha kwamba tunapata mapato katika eneo hili. Tunatumaini kwamba TAWA itaendelea kubuni mikakati mbalimbali kuongeza idadi ya watalii na mapato na kuimarisha shughuli za uhifadhi, kuboresha miundombinu ya utalii, kujenga uwezo wa watumishi pamoja na matumizi ya teknolojia katika kuongeza ufanisi na tija katika kiutendaji. Kwa eneo lilivyokuwa kubwa, tukitegemea njia za kawaida za utunzaji mazingira na uhifadhi, kwa kweli itakuwa ni changamoto sana.
Ni kufanya mikakati wa kupunguza wildlife human conflict. Huo ndio mkakati wetu wa kwanza ambao tutaufanya katika upande wa bodi yetu. Na mkakati wa pili, mikakati ya kuongeza mapato ya TAWA ili kuweza kutoa mchango mkubwa zaidi katika azma ya serikali ya kufikisha mapato ya utalii kufikia bilioni 6 ifikapo 2025.
Tumefurahi sana kwamba tunayo bodi sasa. Nina imani kazi kubwa itafanyika zaidi ya pale ilipokuwa. Lakini ombi langu, kwa kuwa wewe ni waziri na unajua taratibu zote zinavyoenda, ili bodi hii ifanye kazi vizuri kwa uhakika bila wasiwasi, nilikuwa na ombi wanaokaimu kwa muda mrefu basi wathibitishwe ili utendaji wa kazi kwa kweli uweze kuonekana zaidi. Nina uhakika kabisa TAWA itakuwa miongoni mwa taasisi zitakalolipatia taifa hili mapato makubwa sana. Hivyo nina imani kubwa kwamba iwapo watathibitishwa watafanya kazi vizuri sana na hii bodi.